Elimu, burudani, michezo.
Way, and Aguero can pick his spot here and reaches the
Haya yote na mengineyo tunakukusanyia katika kapu moja. Subscribe CG Online TV upate elimu na burudani.
Mimi naitwa Peter Maiga, ni kamanda wa kikosi cha kuzuia ujangili kanda ya Magharibi, na makao makuu ya kikosi hiki yako hapa Tabora. Tumekuwa tukipata taarifa kutoka kwa wananchi hasa wanaoishi mitaa ya Cheo na mitaa mingine ya karibu na huo ikiwemo mtaa wa Kariakoo, uwepo wa fisi ambaye alikuwa akizurura au kupita kwenye makazi ya watu. Mnyama huyo amekuwa pia akitishia maisha ya watu ambao wanaishi katika mitaa hiyo na mitaa mingine iliyoko jirani. Amekuwa akionekana sasa majira ya asubuhi, alfajiri au jioni, na asubuhi hiyo amekuwa akitishia pia hata wanafunzi ambao walikuwa wakiwahi mashuleni. Tumefanya jitihada za kumpata fisi huyo kwa muda mrefu tukishirikiana na wananchi, lakini katika kipindi cha wiki moja hii tulibadilisha mbinu na kutumia mtego maalum ili kuweza kumnasa fisi huyo, kwa sababu mbinu ya kumtafuta tu mitaani ilionekana kama anatuchenga. Ukienda mtaa mmoja unapata taarifa alitokea mtaa mwingine. Kwa hiyo tukaamua kutumia mtego. Baada ya kutumia mtego huo, majira ya alfajiri siku ya leo tarehe 18 mwezi wa pili, askari wa wanyamapori wameweza kumpata fisi huyo na kumpiga risasi na kumuua. Hivyo hilo tishio la kuwepo kwa huyo fisi katika mitaa hiyo sasa limekwisha. Fisi anaelezwa katika sheria ya wanyamapori kama mnyama hatari. Kwa hiyo anavyoonekana katika mazingira ya watu anahatarisha uhai na usalama wao. Hivyo sheria hiyo pia imeelekeza sio kosa kwa mnyama hatari kama fisi kuuawa pale anapokuwa anahatarisha maisha ya binadamu. Kwa wito wangu kwa wananchi wa maeneo hayo ya Cheo na maeneo ya jirani ni kwamba waendelee kufanya kazi zao bila hofu muda wowote, kwa sababu tayari fisi aliyokuwa anatishia usalama wao ameshauawa. Waendelee kufanya kazi zao bila hofu yoyote. Asante.
Mimi Mwajuma Shabani. Mimi Mwajuma Shabani, kwa kweli fisi alikuwa anatusumbua kweli, anatuhangaisha mno. Watoto paka walikuwa wanashindwa kwenda shule. Kila ukipita huku na yenyewe inapita huku. Yaani watoto walikuwa hatuna amani nao kusema hivi watoto watarudi salama. Ina maana wakipita watoto wanaenda shule, fisi huyo, fisi huyo, fisi huyo, tukakaa bila amani. Baada ya kumtega maliasili, kumuua, kwa kweli sasa hivi tumejisikia na roho zimetulia tulia kidogo.
Mimi naitwa Joseph Benedicto Mwambiga, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kariakoo, kata ya Kitete, manispaa ya Tabora mjini. Na mara ya kwanza si tumeanza kusikia taarifa za fisi kutoka kwa wananchi, ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka jana. Na ilijengeka imani kwamba ni fisi wa mtu. Ni fisi wa mtu, fisi wa mtu, lakini ni baadaye tuligundua kana kwamba sio fisi wa kichawi, ni fisi wa kawaida tu. Tuliwasiliana watu wa maliasili waje wamtafuta, watu wa maliasili walikuja sasa. Ndio tukatega mtego mara ya kwanza, ule fisi akanaswa, lakini baadaye ule fisi alitoka kwenye ule mtego. Lakini kufikia jana watu wa maliasili walikuja wakaweka hema lao pale. Tukawa tumetega mtego jana, tukapeleka wananchi, tukaweba mtego tukapeleka juu zaidi. Fisi baadaye akawa amekamatwa. Baadaye saa 12 akanasa kwenye mtego, baadaye watu wa maliasili walipiga sasa wakamuua. Kwanza fisi kasumbua sana, hasa ni hasara kubwa kafanya. Kala vitoto vya nguruwe, yani kala vitoto vya mbwa, bata, kuku, lakini jambo lingine kutia hofu wananchi. Lakini kwa kuua kwake leo fisi imekuwa ni faraja kubwa kwa wakazi wa mtaa Kariakoo na maeneo jirani.
Tuna furaha kubwa kuwa kwake fisi huyu. Sana sana, ndugu mwandishi.